TCRA inatakiwa iwe very independent, lakini inashikwa masikio katika namna ambayo Kiingereza ningesema intellectually dishonest. Yaani hakuna akili kabisa ya kitaaluma inafanya kazi sasa hivi pale. Ni maelekezo yasiyokuwa na msingi ndio yanafanyiwa kazi. Sasa leo tunaruka wakati wa kampeni, tuone mtakata. Lakini sababu ya pili, mlungula. Wengi ya waandishi wa habari wamepigwa mlungula. Mlungula. Sasa ni wasikie jeshi la polisi, oh, Polepole njoo tupatie maelezo ya ushahidi tufuatilie. Sasa leo nakupeni ushahidi mwingine kwamba vyombo vya habari vinapigwa mlungula. Unakumbuka siku moja ilifanyika tuzo za kalamu sijui ya Samia, unakumbuka kalamu ya Samia, wakapewa pesa watu pale. Kitu kimoja kinyume kabisa na taratibu za matumizi ya fedha za serikali katika ngazi ya mawizara na taasisi za umma ni kutoa hela mbichi, ni mwiko. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, nimesimamia halmashauri zaidi ya moja. Hela mbichi, matumizi ya hela mbichi ni mwiko. Mimi nimekuwa mkuu wa kituo na balozi. Matumizi ya hela mbichi ni mwiko. Siku ile kwenye kalamu sijui ya Samia, zile tuzo, unakumbuka wizara zilikuwa zinakuja pale na malundo ya fedha. Wizara zinakuja na malundo ya fedha zinamkabidhi mtu ngii. Wizara inakuja na lundo la fedha inamkabidhi mtu ngii. Wizara inakuja na lundo la fedha inamkabidhi mtu ngii. Waandishi wengi waandamizi siku ile wamepigwa malundo ya fedha ngii hadharani mbele ya TV, kinyume na taratibu za matumizi ya fedha ya serikali ngazi ya wizara. Na rais anashuhudia. Tunavunja taratibu, tunavunja kanuni, tunavunja sheria. Maana yake tunavunja na katiba ambayo ndio sheria mama. Sasa ule mlungula ule ndio unafanya kazi sasa hizi. Kwa ukitoa vitisho ni mlungula, mlungutu zile. Na mwandishi mwingine wa habari anatoka anasema uongo, mlungula. Unajua mtu akipewa fedha ya hongo anaweza akafanya mambo makubwa ya ajabu na ya kutisha. Bahati mbaya sana. Sasa twende kwenye hoja ya leo, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Chama na viongozi wake wanasema watatoa bilioni 200 ndani ya siku 100 kuwezesha wananchi kiuchumi. Iko hivi, hoja sio hela, hoja sio hela, hoja ni muundo, mfumo, utaratibu, malengo, matokeo, okay, na namna tutatekeleza jambo hilo la kuwezesha wananchi kiuchumi. Hayo niliyoyasema yote hayajafanyiwa kazi. Hayo niliyoyasema yote hayajafanyiwa kazi. Yote hayajafanyiwa kazi. Sasa unaposema unakuja kutoa bilioni 200 ni katika msingi upi? Mbona hawafafanui? Msihadaike, msidanganyike. Mbona hawafafanui? Sasa nitakupeni mfano. Nchi hii hela sio tatizo, hela ipo. Tatizo wanakula. Tena nitaonyesheni hela walizokula ndani ya kipindi hiki Mama Samia ameongoza miaka 5, na namna ambavyo hazisaidii watu maskini.
Twende kazi. Lete ripoti, hotuba ya waziri wa fedha Mwigulu Nchemba aliyoitoa bungeni, bunge hili lililo, yani bunge hili la mwezi wa saba ambao ndo linafanya 2025 2026 mwaka wa fedha. Ukienda ukurasa wa 197 wameeleza kwa wastani makusanyo ya ndani ya halmashauri, Kiingereza wanaita OSR, Own Source Revenue, kwa miaka mitano kibajeti. Kwa mujibu wa sheria, makusanyo ya halmashauri ya ndani yanatakiwa yakatwe 10% itolewe mikopo kwa vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Sasa nitakupa takwimu ili uelewe bilioni 200 ni danganya toto, waongo wakubwa hawa. Mwaka 2021 2022, mwaka wa bajeti wa kiserikali, makusanyo ya ndani ya serikali 10% yake ambayo ndio inaenda kwa vijana, wanawake na watoto ilikuwa bilioni 88.9. Mwaka 2022 2023 makusanyo ya ndani ya halmashauri 10% yake ya jumla ilikuwa bilioni 102.1. Mwaka 2023 mwaka 2024 mwaka wa fedha, 10% ya vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu ilikuwa bilioni 114.7. Tunaendelea. Mwaka 2024 25, mwaka wa fedha uliopita, makusanyo ile 10% iliyotengwa ilikuwa bilioni 135.6, kwa sababu sheria inasema tenga, tenga, tenga. Na mwaka huu wa fedha tunaangalia kibajeti tumepanga kukusanya. Hii ndio iko kwenye mujibu wa mwongozo wa bajeti, hotuba ya waziri na kila kitu. Asikudanganyeni mtu hapa. Ni bilioni 136.06. Hii ni miaka mitano ya Mama Samia. Ukijumlisha hizo hela zote utapata ni bilioni 577.4. Kwa miaka mitano tulipaswa kuona bilioni 577.4 zimewekewa muundo wa kitaasisi, zimewekewa mfumo wa kuratibu na kufuatilia na kuzitoa na kuzifuatilia, si ndivyo? Tuliwa kuona hizi bilioni 577.4 zimewekewa malengo mahususi, matokeo, shabaha, kisha ziwekewe utaratibu wa namna ya kuzitoa kwa wajasiriamali. Na hawa wajasiriamali sio tu wa kuokoteza, wanafahamika, wale wenye biashara ndogo sana, ndogo na za kati. Na tunawatazama vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Haki na wahakikishia, nchi hii ingekula maziwa na asali. Hivi unajua kiwango cha juu cha kuanzisha benki hapa Tanzania kwa mujibu wa taratibu za Benki Kuu ya Tanzania BOT ni bilioni 50 kwa benki ya maendeleo ya Ya wanasema Development Financing Bank, yani benki ambayo imejikita kwenye kuwezesha kuwekeza katika maendeleo kwa muda mrefu, bilioni 50. Kwa hata wangesema waanzishe benki, ingeanzishwa benki 10, lakini mimi sisemi benki ndio mtindo. Wangeweza kutengeneza fuko moja la bilioni 577. Haki na wahakikishia ile Kariakoo, wale mawinga wangekuwa wanamtukuza Mungu huku wanaishukuru serikali. Lakini leo ndio TRA anasema mawinga walipe kodi, lakini serikali haijawawezesha. Lakini sasa haijawawezesha, pesa ipo inapigwa chini ya uongozi wa Mama Samia. Sasa wanaposema bilioni 200, hawaelezi muundo, hawaelezi mfumo, hawaelezi malengo, hawaelezi itatoka wapi kwenye bajeti hii, kwa mfano ziko wapi. Ni uongo, ni kiini macho. Msikubali hadai na udanganyifu huo mkubwa. Tena wengine ni jamaa zangu, wasomi tu, maprofesa, wanasema uongo, intellectual dishonesty, wizi na ujanja ujanja wa kitaaluma. Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu kabisa, mwanataaluma. Siwezi kukubali ujinga wa namna hii unaofanywa kwa watu wetu wa Tanzania. Yaani kodi walipe, halafu muwabagaze, muwabanange, mutindinganye mustakabali wao, mhondomole pesa zao zote. Mimi sikubali. Sasa nataka niwape mfano mdogo namna gani fedha hizi zingebadilisha maisha ya mawinga wa Kariakoo. Wewe ni winga, nisikilize nasema na wewe. Wewe ni winga, nisikilize nasema na wewe. Wewe una biashara ya mtandaoni, nisikilize nasema na wewe. Bilioni 577.4 inaweza kubadilisha maisha yako, familia yako, na ukalipa kodi kwa starehe, tena kwa kujitolea, kwa sababu kodi kitaalamu unalipa kwa kujitolea, kwa hiari. Kodi utolewaji wake unaitwa voluntary compliance, sio kuwashikia watu mikwala. Hapana, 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 haiwezekani, hapana, hapana. Sasa winga, nisikilize, na hapa nitatoa mfano wa kijana mmoja, umenielewa? Anaitwa bwana ambaye atakupotea, anaitwa, ngoja niwaambie, nimesoma hapa, nilikuwa nasoma story yake, nilitaka niitafute niwashirikishe muone namna gani serikali hii ya Mama Samia inatucheza mchezo mbaya. Sawa, sikiliza. Ninyi mnamfahamu Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ana kisa chake amewahi kutusimulia mtandaoni. Huyu bwana Fred Vunjabei ni mjasiriamali hapa mjini, ana maduka yake Vunjabei kila pahala, yako nchi nzima. Ni mtu amepiga hatua na wako wajasiriamali wengi wanamfuatilia, vijana. Sasa ana kisa chake kati ya yeye na rafiki yake anaitwa Frank Knowles, jina moja kama la Kimarekani hivi. Frank Knowles. Sasa wale wamesoma BCom nafikiri hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu baadaye wakawa wajasiriamali, biashara ya mtandaoni kama mawinga tu. Wakaenda Uchina siku moja kufunga mzigo. Frank Knowles alikuwa na milioni 6. Fred Vunjabei alikuwa na milioni 7. Lakini wakati huo aliyekuwa na duka ni Frank Knowles. Kwa akiwa Uchina, Bwana Fredi akaona kule mzigo wa China wataka mnunue kwa ujazi mkubwa, na milioni 6 na huyu 7 vipunje punje visingewezesha kupata mzigo wa kueleweka. Vunjabei akafanya jambo la kishujaa katika maisha ya urafiki na undugu na kufanikiwa kwenye biashara. Akamwambia Frank Knowles, sikiliza, hii milioni 7 chukua wewe kwa sababu una duka tayari, unganisha na ya kwako 6 zitakuwa milioni 13, funga mzigo twenzetu nyumbani. Frank Knowles akababaika, lakini akachukua, wakafanya funga mzigo wakarudi nyumbani. Mzigo wa milioni 13, wakarudi Bongo. Ndani ya miezi 6 Frank Knowles alikuwa ametengeneza faida ya kutosha kumpa fedha ya kuanzisha biashara Fred Vunjabei milioni 20 cash taslimu, poof. Ndani ya miezi 6, sio miaka 10, ndani ya miezi 6 Frank Knowles anampa Fred Vunjabei 20 million, milioni 20 pop. Bro, naye kafunge mzigo. Nataka kusema nini? Milioni 13, milioni 13 ilibadilisha maisha ya Frank Knowles na Fred Vunjabei. Leo wanaitwa mamilionea kama sio mabilionea. Sasa sikiliza niwaambie kitu, nyinyi mnafanya mzaha na maisha. Hawa si hawa wanaofanya mikutano ya hadhara, hawa wanaofanya mikutano ya hadhara, wanatindinganya mambo, wanadanganya. Nataka nikupigie hesabu hapa. Bilioni 577 tukiwapatia watu wenye milioni wanaohitaji milioni 13 kubadilisha maisha yao. Nazungumzia wa biashara ndogo ndogo na za kati, kwa sababu duniani 97% ya chumi za dunia zinashikwa na wale watu wenye biashara ndogo sana, ndogo na ya kati. Kiingereza wanasema micro, small and medium enterprises. Sasa upigie hesabu bilioni 577, bilioni zinahesabiwa hivi, napiga calculator iko hapa, nilikuwa nawaonyesha hapa, mnaona ndivyo? Ndio, twende pamoja. Unaandika pap pap pap, hiyo inakuwa 500,000. Pap pap pap, hiyo inakuwa milioni 500. Pap pap pap, hii sasa inakuwa bilioni 577. Okay, bilioni 577. Basi kuna watu watakuwa wana zoom kamera nini, ni simu yangu hapa, acheni ujinga, umenielewa? Sasa nachukua hii na igawanya na milioni 13 ya Frank Knowles na Fred Vunjabei, milioni 13. Nasema sawa sawa. Unajua tafsiri yake inatisha, tafsiri yake inatisha. Unaona hii maana yake kwa bilioni 577 tunaweza tukatengeneza Frank Knowles na Fred Vunjabei wengine wapya 44,000 hapa Tanzania. Mimi nimeogopa. Nisikize vizuri. Bilioni 577 ambazo sasa hivi ukiuliza zimeenda wapi katika miaka 5 ya Samia? Hakuna. Ni uongo uongo. Hata kwenye ripoti hazionekani, zimeliwa. Lakini Mama Samia angeweza akaelekeza fuko lote pap likawekwa, kisha tukafanya uchambuzi wa kina na tathmini kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Mbona mitandao ya simu inakopesha watu na hamjawahi kuonana? Kwani serikali ishindwe?
Tunapigwa. Kwa hili bilioni 577 ingeliweza kuzalisha Fred Vunjabei na Frank Knowles wengine 44,000 nchi nzima. Sasa hebu tazama maduka ya Vunjabei yaliyokuwepo nchi nzima mara 44,000, ndio utajiri huo wa Mama Samia alitakiwa kutengeneza kwa Watanzania katika miaka 5 aliyoongoza. Unajua nini kingetokea?